Mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, Biblia inatueleza kwamba ameshatumia senti zake zote kwa sababu ya kutembelea madaktari wa kila namna, imeshindikana. Alafu siku moja tu akasema, no, nimesikia huyu Yesu wa Nazareti anapita hapa, so mimi sitahitaji mambo mengi, mimi nitahitaji tu kugusa tu pindo la vazi lake. Baada ya hapo issue yangu imeisha. Kuna mchungaji alimfundisha mama imani, kuna mchungaji alimpenyezea hii. So kumbe imani unaweza ukaitengenezea njia wewe mwenyewe, kwamba mimi nataka muujiza wangu upitie hapa. So mama akajiaminisha hivyo, hajaambiwa na mtu wala kuthibitishiwa, hajaambiwa kuna aliyewahi kufanya haya ikatokea. Mama amevizia na damu zake zinatoka vile vile, mwamba anapita ta ta ta. Sijui Yesu alikuwa na mwendo wa haraka haraka, sio taratibu. Mama akavizia. Huyo na wake mama alikuwa na akili, sio kama alikuwa anaenda tu ili mradi. Akavizia, shwa, mwamba si ndio huyu eh. Usijichanganye, kagusa Petro hapa. Ndio huyu. Juu ni yeye. Pindo lilikuwa hapo chini. So hafanyi hivi, atamiss. Ashajua ni yeye, akagusa pale njui, pengine akapiga hatua mbili tatu, akasema imekuwa kwangu kama nilivyoamini, akaachia. So akiwa anaondoka zake namna hii, anashangaa mzigo. Sasa huyu mama aliyemwambia imani yako unaweza kugusa pindo ukapona ni nani? Imani unaweza kutengenezea nini? Njia we mwenyewe. Njia we mwenyewe.